Welemu, leta kongolo hapa.
Yes, sister.
Nakwambia hivi, kesho uende ukalale nyumbani kwako, Zahra anakuja.
Kesho. Kesho naye kulala.
Nasema hivi, kesho ukalale nyumbani kwako, Zahra anakuja.
Sana lala kwako.
Ah ah. Hiko ni chumba cha wageni, tayari chumba cha wageni. Utoke wafanye usafi wa usafi kesho.
Mimi nakaa nalala hapa.
Hapana, uende nyumbani kwako.
Hata sebuleni tu.
Hapa.
Ona.
Uende nyumbani kwako.
Nikilala.
Remi, kochi zangu. Tumeelewana hapo? Kesho kulala nyumbani kwako.
Ye, au yeye aende alale kule kwangu, mimi nilale huko.
Eh. Kwa sababu hujafanya usafi pachafu ndo mgeni kalale nyumbani kuchafu.
Ni pasafi.
Hapana, kalale kwako. Kesho Zahra anakuja.
Ah,
Anakuja kwenye promotion ya mnada.
mnada.
Tuna mnada eh. Si wewe ulikuwa unafurahia Zahra anakuja?
Wow, Zahira.
Mhm.
Ah, sasa anakuja tena mimi silali humu ndani tena.
Eh.
Kama basi asije.
Asije.
Sasa nakuja hapo mimi ndo kisa amekuja au ndo nisilale humu.
Eh. Si una kwako?
Ah. Sasa si analala kule kwako.
Wapi? Asilali na mtu mimi.
Basi mimi nalala chumba kingine, si kuna hicho chumba wageni, kuna kile cha kule, kuna hiyo hapo sebuli hiyo, kuna hapa, kuna jikoni.
Chumba gani? Kile chumba cha nguo utalala.
Pote mimi nakosa pa kuweka godoro nilale.
Ah ah. Kalale nyumbani kwako.
Ah, bana. Hapa mwizi akikuvamia mimi nakuokoa.
Unaniona mimi ni mchache?
Eh, hata kama sio mchache, mi kuna wengine na uongeza kwenye huo wingi.
Eh, unaona mimi ni mchache. Huyo mwizi naye ajipange. Sitaki.
Hapa hapa kwa mfano mimi nalala tu hata hapo nje, sikikubwa kuna geti.
Ah ah, tusibishane kesho kulala kwako. Ah ah. Ah ah.
Ah, kwangu kwa nini?
Mm. Kwani si kwako? Unataka ulale wapi?
Ha?
Kesho mgeni anakuja.
Ah,
Ile chumba cha wageni unacholalaga wewe kama mgeni wa hii nyumba unatoka nakuja mgeni mwingine. Wewe si una kwako?
da.
Da nini?
Sawa.
Eh, kesho kwako.
Kwa Zahira anakuja kufanya tufanye professional ya mnada.
Sio professional.
Professional
Sio professional. Promotion.
promotion, promotion.
Mm.
Ah, nafanya mnada wapi?
Nitakwambia Zahara akifika. Lakini kesho kulala kwako. Usiku mwema. Ndio msumbue dada watu usiku.
Eh?
Eh.
Yaani kumsumbuaje?
Kwenda huko unajifanya mimi ndio uelewi.
Yaani mimi unani sikuheshimu tena kuanzia leo.
Sawa.
Sikusalimii tena. Yaani mimi unaniwazia uhaini huo?
Eh.
Sawa.